Sasa tuelekee kwingine, ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ametangaza vita dhidi ya washukiwa wa ulanguzi wa binadamu wanaolenga watoto na wazee kule Kapenguria ya kaunti ya Pokot Magharibi. Watu 13 wanakabiliwa na mashtaka ya ulanguzi na ulaji wa watu na wanazuiliwa Kitale kuepuka hasira za wakazi waliodai kuchukua sheria mikononi. Laban Shaban sasa anaarifu.
Maafisa wa polisi Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, wanaendeleza msako wa washukiwa wa ulanguzi wa watu, hasa watoto wa shule wanaodaiwa kukamatwa na kuuawa. Washukiwa hawa wanasemekana pia kufika kiwango cha kuwala watu, ikidaiwa ni raia wa nchi jirani wanaotekeleza haya kwa ushirikiano na wakazi. Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen amesikitishwa na hili na kuahidi mamlaka za usalama zitadhibiti maovu haya.
Some characters who have been arrested, suspected to have killed young and old people, and I'm told that these are man-eaters. This is extremely very sad.
Tayari baadhi ya washukiwa wanaosemekana kuwa wa nchi jirani ya Uganda wametiwa mbaroni na wanakabiliwa na mashtaka kotini.
I do not wish to say more now because I don't want to jeopardize the investigation that is ongoing. Those who have been arrested are in cells.
Murkomen pia amekanusha madai ya mashirika ya kijamii chini ya kundi la Police Reforms Working Group kuwa mili isiyodaiwa inahifadhiwa katika mochari za kibinafsi.
Wamesema kuna mili katika private mortuaries. I think hiyo ni uongo.
Akizungumza wakati wa mahojiano na vyombo vya habari vya mashinani katika kaunti ya Turkana, Murkomen alisema mashirika ya kijamii yaliyoibua madai hayo yamekosa kuwasilisha ushahidi wowote kwa polisi.
Kama wangesema ukweli, wangesema kama ripoti wakiwa nayo na wangepeleka hiyo ripoti kwa polisi. Unajua kuna pia siasa mingi ya kuingiza tu uoga kwa watu.
Idara ya polisi imenakili vifo 42 huku Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ikitangaza maafa 61 zilizotokea wakati wa maandamano ya Juni 25 na Julai 7. Wizara ya Usalama wa Ndani inaendelea kushikilia msimamo thabiti kuhusu idadi kamili ya maafa wakati wa maandamano, huku maswali zaidi yakiibuka. Kwa sasa ni vifungu viwili vya maafa bila msawazisho. Laban Shaban, NTV, kutoka Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi.